Anapenda mziki,
Celeb hapa. Ndio Alikiba hapa akasema usiniseme kama napenda kula. Unajua watu wengi waona kwamba kula ni kama ya aibu.
usimseme. Hata kama anakunywa, wewe usimseme na usimsengene.
Wanaona kana kwamba ni kama kukula ni aibu.
Ni aibu. Ndio wanasemanga ati haribu jina, jenga afya.
Kukula si aibu. Labda nikuulize Funky Boy, kukula ni hatia ama ni aibu?
Lazima baba, lazima tukule. Hiyo hakuna aibu.
Mbona watu hofia? Kwa sababu unaona sana sana tukiwa shule ya upili.
Sana sana unaona mwenye akuli ndio anakuona ni kama aibu.
Unajua mimi
Lakini waje mwenye anakuona kama hali ndio anakuambia atakuona ni kama unaaibika. Utapata na aibu fulani. Lakini kama unakula wote general, nakwambia hakuna aibu hapo. Lakini kama unakula mwenyewe katikati ya umati, nakwambia balaa sana.
Na unajua kama mimi nilisomea shule ambayo ni ya mseto, wavulana wasichana.
Yeah man.
Tulikuwa tunaona kwamba wasichana wakiona sisi wavulana tuko pale, anaenda anaambiana wampe chakula kipimo kidogo.
Yeah.
Sijui ilikuwa ni kwa nini. Kwa sababu sisi watoto wa kiume na tukienda pale tunataka waweke kabisa, yani ijae, unaona?
Kikubwa.
Kikubwa pale. Kama ni pure ijae.
Ijae.
Kama ni mchele, lakini kitu ambayo nilikuwa naumia sana shule ya upili ni mchele.
Mchele.
Nilikuwa napenda mchele sana.
So ulikuwa wewe ndio ule msee ulikuwa anakujazia
Lakini nilikuwa napenda, lakini kukupatia, wanakupatia tu kidogo.
kidogo.
Sasa nilikuwa natamani ifike siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kula mchele. Sasa nilikuwa da, mbona watanipea leo kidogo? Na mimi napenda mchele.
Isipokuwa ulikuwa unarudi mara mbili au tatu unaona. Hapo ulikuwa unarudi mara tatu mbili wewe.
Hapana, nilikuwa unajua nilikuwa namwambia yule cook pale, namwambia da, unipea hata kidogo mimi kwa sababu mimi napenda mchele.
Ndio ushibe, ndio uridhike. Yeah man.
Anasema hapana, wengine wako. Kuna kitu alikuwa ananiambia kwamba form 4 hawajakula.
Waja
Alikuwa anapenda form 4.
Watu waje kula.
Sasa unajua akikwambia hivyo da, itabidi umeenda tu.
Itabidi umerudi baadaye uko uze uko na mabaki mabaadaye baadaye.
Kabisa. So Funky Boy utakuwa naendelea kupiga nyimbo za zilizovuma za wasanii ambaye ni mastar, ma legend na Moshi la Burudani, na nani?
Yeah man, nakwambia ikiwa kipindi ni Moshi la Burudani. Yeah.
Na oda nani?
Na tukiwa na rubani mahali hapa.
Aha.
RWB mwenyewe rubani wa muziki.
Nikiwa na Funky Boy.
Yeah man.
Sasa tutakuwa tunapiga nyimbo hizo tukiendelea kupiga pia nyimbo za msanii wetu ambaye ni naam.
Tukiwa kwa hii festive, festive lazima uikeleweke baba.
Kweli. Na Funky Boy uko na nyimbo mpya?
Lazima uitambue.
Ama unapangia ku ipo.
Nyimbo mpya iko baba, lakini niko na kademo kidogo hivi. Ni kademo kidogo hivi lakini bado haijakamilika.
Awali demo tu.
Bado hajaimaliza kuimaster lakini nipo naye.
Aha. Aha.
Kwa sababu niko na inaitwa Mama Sita, nikiwa na Vicky na mahali pale, niko naitwa Boom.
Una nyimbo. Aha.
Nakwambia ndio naipenda kabisa baba.
Mama Sita inamaanisha vipi?
Mama Sita nakwambia, Mama Sita sita kuacha.
Je, ni mama mboga? Je ni mama?
Mama Sita nakwambia mimi nilipata ka vibe fulani hivi, Mama Sita sita kuacha, sitafanya aje ki rhyme fulani namna hiyo.
Aha. Mbona si mama saba? Mbona si mama saba?
Mama Saba, sio nakwambia rhyme yangu ilikuwa ya Mama Sita. So ungekuja na yako ya saba.
Aha. Alright.
Ungekuja na yako ya saba, ungesema kila kitu saba.
So mimi nitakuwa nakuja.
Ungekuja na yako ya saba.
Msikilizaji, nitakuwa nakuja na yangu mama saba.
Yeah man.
Alafu tutakuwa alafu mimi pia msanii kidogo, ingawa nimeenda break kidogo, nitakuja.
Lakini mimi namkubali akisema ati binti binti binti.
Asante. Aha.
Mimi namkubali huyu msanii akiwa Mount Elgon.
Nitakuwa nawachezea siku moja wakati fulani tu baadaye nyimbo huo.
Na kiongozi. Nakwambia kiongozi yako, nakwambia rubani ndio kiongozi mahali hapa.
Aha.
Lakini nakwambia ni kiongozi naye huko nje.
Hatari, hatari kabisa. Aha.
Ni kiongozi ndio maana ananiongoza mahali hapa kabisa.
Aha. Aha.
Anakwambia kipindi kiwa la Moshi la Burudani.
Alright. Moshi la Burudani.
Anakwambia tukipeperusha hewani baba.
Aha.
Inakuwa fresh kabisa.
Itakuwa fresh kabisa.
Ukiwa na mimi mahali hapa nimetulia tu.
Aha.
Nakwambia sina mengi, labda upige simu nakwambia mahali pale watakuwa nakupatia namba za kwako.
Aha.
Yeah, at least utujuza na unasema nini. Wewe unasema nini?
Kweli.
Hii kipindi ya Moshi la Burudani unataka basi ngoma gani?
Aha.
Umemkubali Funky Boy anakuja nakwambia naye atakuwa anapata ma throwbacks zake.
Naam. Naam.
Utakuwa na nakwambia ding dong niko itakuwa kama throwback nakwambia miaka zile ama miaka zijazo.
Alright. Aha. So ni nyimbo ambayo unaichukulia kwamba ni miaka zile ili hit na bado ina hit.
So nakwambia wewe, nakwambia
Unajua mimi naichukulia kwamba ni nyimbo ambayo bado inavuma. Hata kama ni kitambo lakini bado inavuma.
bado inavuma. Lakini sasa kwa mimi cause bado naendelea, cause unajua vile naendelea, nakwambia I'm trying to make it to be the best.
Aha.
So nakwambia the more I go, the more I try things to be always the best.
Okay. Aha.
Nakwambia iko tik tik.
Alright.
Yeah man.
Wacha tusikize wimbo huu wa P Square.
Yeah man.
Inakwenda kwa jina ama kwa title Temptation.
Temptation. Pole pole tu.
You got me crazy. Infatuations. I'm stuck between two worlds. Loving my missus, but lusting for you vicious. You so sexy, lady. I got my fiance, but you tick like Beyonce.
Umesema
I'm tempted to touch now.
Mzalendo.
My thinking's twisted like if I hit it and don't tell my missus, then things will be cool. Mommy, your body bling like jewels. I feel like a fool if I don't give you my tool. You know I got a girl and still don't care. I know it sounds crazy, but I like that there. So what we gotta do is play like Ja Rule and keep every little thing between me and you.
All my friends, they call me number 10. 'Cause I dey play like Okocha, they score like Ronaldinho. Money big no.
Kamera.
When I breathe is you, when I eat is you, anything I do, why must it be you? Girl, can't you see it's true? You dey make me dey go. Even though it dey wrong, I dey feel like to go.
Niko jua tu. Pam pam pam.
I'm sorry, but my feet sure they make me dey go. The feeling is so strong, I dey feel like to go.
Pole pole tu.
This na temptation. This na temptation with a little confusion. Oh, I been dey try make I rush when I want honey brush. Oh girl, I was tempted to touch, but there was nothing I could do. I just became a fool. Now waiting man go do. Girl, I don't mind make it rain on me. I'll give it to you while you give it to me. Yeah, this strikes like a thunder, they make me the wonder. No wonder when I sleep is you, when I dream is you, when I breathe is you, when I eat is you. Anything I do, why must it be you? Girl, can't you see it's true? You dey make me dey go. Oh, even
Oh, oh, oh. Yeah, ni wale P Square. Hakuna mtu ambaye hajui P Square. P Square ni wasanii ambaye ni ma legend kabisa, anaitwa Peter and Paul. Ndio maana yake wakaitwa P Square, Peter and Paul. So Peter and Paul ni wasanii ambao walitokea mida zile za jadi na bado wanavuma, wakakuja wakaimba na Diamond Platnumz, wakaimba na nani, ni kama walikuja wakaimba na kina Davido. So ni wasanii ambao kikweli wanatambulika. Ndio tunakupeleka wewe msikilizaji wetu uweze kusikiza pia nyimbo hizo ambazo zilitamba.
Wakubwa wakubwa hawa. Wakurugenzi hawa, wakurugenzi.
Labda wengi wenyu labda mlikuwa mjazaliwa,
Hamkuwa mmesikiza hata sasa hivi.
labda mlikuwa mjasikiza, lakini sasa tunahakikisha kwamba msikilizaji wetu anapata flavor za kitambo, flavor ambazo naam, flavor kwa hivyo.
Anapata muundo. Yeah man.
So tunahakikisha kwamba mambo inakuwa bomba kabisa. So tutaingia madukani kidogo, alafu tutakuwa tunaachia nyimbo ya msanii wetu. Tena nyingine ni msanii ambaye ako na nyimbo nyingi kabisa. Yaani sidhani
Na bado zingine zinakuja nakwambia ikiwa ziko kitchen.
msanii wewe unajituma, wewe unajituma wewe.
Yeah, pole pole tu kistaarabu. Kistaarabu kistaarabu hivi. Hata na mimi najua ulijituma na bado unajituma. Najua tutafika.
Majaliwa tunaweka Mwenyezi Mungu mbele.
Tutaigonga. Tutapasua hiyo mwamba. Itafika. Majaliwa nakwambia Mungu akikubali nakwambia kile kitu kinafanyika ninakubali. Na akishasema itakuwa, akisema ndio nakwambia hakuna atakaye kanusha. Ya akishasema yeah, ya Funky Boy mimi naona ku celeb.
Kabisa.
Ya hata kuja angalia wasanii wadogo wadogo kabisa kwani awainue na wao kimuziki.
Aha. Na labda Funky Boy nikuulize wewe sasa, unajua muziki kina sheria zake na kuna msanii ambaye anajisimamia recording anafanya peke yake, kushare, kufanya marketing ya nyimbo zake anafanya peke yake.
Na yeah man. Yeah man.
Na wewe je?
Yeah man.
Alafu kuna pia wasanii kama wengine labda wenye wako WCB, kina Mbosso, kina Zuchu, kina nani, na labda kama Otile Brown ako na management ya kwake, kina Meja wako na management. Ukikuja kama kina Susumila wako na management. Kuna msanii hapa anaitwa Basil Vishindo pia kwa management. Kuna wengine wengi tu ambao kwa management. Je, wewe uko kwa management ama labda wewe unajisimamia mwenyewe?
Yeah man. Yeah, mimi najisimamia mwenyewe.
Aha.
Najisimamia mwenyewe kimziki cause nakwambia mi I like I'm a hustler.
Aha.
So like when I go and hustle I get some, nakwambia mi I spend it in music.
Aha. Aha.
Ndio maana yake. Lakini nakwambia kama naweza pata ufadhili mahali pale, nakwambia unajua sasa hizi niko na mpango za kwangu na mpango za kwangu huenda inaweza nifikisha baadaye cause unajua niko na hesabu ya kufika na mimi kimziki.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Aha.
Nakwambia kama uko mahali pale na unaangalia ni kama naweza fanya kile kitu.
Aha.
Na kama naweza fanya hiyo kitu na naweza fanya like kama unaweza ingiza ufadhili wako mahali pale au upige hata kama unaweza kuwa manager, lakini nakwambia sasa hivi sitaki manager sasa hivi.
Naam. Aha. Aha.
Sitaki management sasa hivi.
So inamaanisha kwamba hata unajua kuna shabiki pale nje labda ni sponsor, unajua huwezi ukajua.
Lakini kama mimi nataka tu sponsor, nataka tu sponsor.
Mtu ako na biashara zake amehisi kwamba Funky Boy, hey, Dani nimemuona leo B.K Radio ana talanta, ana kipaji, mbona ni msupport?
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
So akisema kwamba amejitolea kufanyia recording, kufanyia video marketing na hiyo utakubali.
Yo ndakubali huyo akuje kama sponsor, lakini asikuje kama manager bana. Mimi bado hivyo kwanza.
Aha. So unataka tu akuje tu sponsor alafu yeye atulie kando.
Bado hivyo. Akuje sponsor alafu tuangatulie kwanza.
Aha.
Angalie matamu kama yatatoka.
Aha.
Kama yatatoka na kama tutadumu naye ndio na mimi nitamkubalia akuje kuwa manager wangu bana.
Aha. Unasikiliza msikilizaji, ni Funky Boy anasema kwamba yeye manager akitokea atasema hapana, lakini sponsor akikuja Atasema sponsor iko sawa, umsupport, amsupport, ampigie marketing na nini, lakini amwache kando.
Lakini akija vizuri nami nitamrusha mahali pale hapo manager.
Akuwe manager. Lakini mimi ningekushauri pia kuwa kwa management mzuri, maana yake wewe huwezi kuwa strain kama msanii.
Jamani.
Wewe utatulia tu, anakutafutia shows, wewe unaitwa.
Najua iko hivyo, lakini unajua manager wengi wakora wajanja wanaweza taka kukulia kulia vibaya.
Naam.
Na hata unaangalia Simple Boy, nakwambia kuna time ilikuwa imefika amefilisika due to just management.
Naam.
So nakwambia mimi ukikuja kwangu just kuja kisponsor fulani hivi, at least tupige mziki tuangalie, usitamani za kwangu, usitamani kipaji kwangu ukaza ukasema tutaikulia kifulani kifulani hivi.
Aha. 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 Aha.
Mimi mjanja utasikia nitakufanya hivi na nisikie nikuruke, lakini sitaki tuachane saa hizi kwa sababu maana mimi naanza mziki. So nakwambia kuja kisponsor hivi, yani na ufadhili wako, nami nikatoke kimziki.
Aha. Naam. Mhm.
Nakwambia hata ukuja kisponsor, nami nakwambia tukiangalia vile the more we shall be with you, nakwambia is the more ndakukubali kimziki, ndakubali ukuwa manager wangu.
Aha. Aha.
Sitakubali kirahisi rahisi hivyo kimboga mboga bana.
Oh yes.
Mimi mziki sijaanza kimboga mboga, sijaanza kirahisi rahisi hivyo.
Oh, ni kitu ambayo umepitia magumu kidogo.
So nobody cannot just come from anywhere.
Aha.
Anasema tu anataka kuwa manager wa Funky Boy.
Naam.
No, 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 no.
Aha.
Yaani kuja na kistaarabu, kuja pole pole.
Naam. Aha.
Kwa sababu nakwambia hata mimi mwenyewe napanga vile najipanga kuzisimamia, niko napanga as in najaribu kui stable finance, najaribu kuiweka, najaribu kuigiza, najaribu kuingiza.
Mhm. Okay.
Nami muziki ufanikiwe siku moja.
Asante sana msikilizaji, tutakuwa tukirudi baada ya kutoka madukani, tutakuwa na kusimulia Funky Boy, je, anajifund vipi kimuziki na labda yeye hustle zake ni zipi, na labda je, yeye hustle yake, je, anaidhamini muziki ama hustle ikishika atawachana na muziki?
Aso zake. Utampata wapi? Ama kuna bibi mahali fulani ashughulikii muziki, utakuwa atakuwa anasema hapo.
Sasa ni vitu fulani ambaye tutakuwa tunakuja kuguzia mida ya baadaye. Wacha tuingie madukani kidogo alafu tuone.
Wa siku.